Akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, akahusisha Roho Mtakatifu, akahusisha Mungu Mwana, akahusisha Mungu Roho na akahusisha Mungu Baba, na tumfanye mwanadamu ambaye awe kama mfano wetu. Tayari anaonyesha kazi ya kwamba anafanya kazi na wengine. Kuna kitu Mungu anaachilia. Unaposoma kwa makini, mtu yoyote, watu wote waliofanya mambo kwa pamoja walienda maili zaidi na zaidi, na mahali ambapo kama kuna kitu hakiwezekani na kama kuna mambo hayawezekani, hebu nikuambie, ungana pamoja na mkamwite Mungu pamoja. Ukweli ni kwamba kuna kitu Mungu atafanya. Halo, aidha ufanye kwa ubaya ama kwa uzuri, mradi you are in the same spirit, mradi mko katika roho moja, mko malengo mamoja, mnafikiria pamoja. Mungu asipoingilia kati kama ni mambo mabaya, then mtafika mahali mnataka kufika. Haleluya. Twende kitabu cha Zaburi, Zaburi 133. Zaburi 133 mstari ule wa kwanza na wa pili na wa tatu. Ndio kitabu ambacho kina mistari michache. Tafadhali naomba mnatushirikishe katika kusoma.
Zaburi 133 fungu la kwanza hadi la tatu inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Haruni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen, amen. Asante sana mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hii Zaburi tunaifahamu vizuri sana. Sawa sawa. Nami nataka nianzie hapo ili nikakamilishe na vitabu vingine. Maandiko inasema ya kwamba tazama, inamaanisha kuna watu wakuwa wanatazama hapa. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ambaye tunasema ni Daudi na kuna waandishi wengine, na inasema kwamba tazama, inamaanisha watu walikuwa wanaangalia mahali pengine, hawakuwa wanakazia macho yao kuangalia jambo fulani. Kwa hiyo Daudi anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama jinsi ilivyo ya kupendeza na ya ajabu wakati wa ndugu wanapokaa mahali pamoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba analeta ile attention ya watu kalama mwane mwane mazeba mwenga. Halo, unanisaidia na hiyo lugha yenu kidogo. Naiomba tu kidogo kidogo tu. Bwana Yesu sana. Inamaanisha kama wako kando kando, wako mbali mbali, inasema wakuje pamoja, kwa sababu nguvu ya pamoja inafanya mambo pamoja. Nguvu ya pamoja inang'oa milima. Nguvu ya pamoja inaondoa mambo ambayo haikuwezekana kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi anajaribu kuleta ile attention ya kwamba wandugu, tazameni, angalieni kwa makini, todo la macho uone, fugula macho uone, kala kuona fugula. Bwana asifiwe sana. Ili uangalie kwa makini na kwa ustadi, alafu uangalie wandugu wanapokaa mahali pamoja. Halo? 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 Wandugu wanapokaa mahali pamoja, jinsi ilivyo vema Na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Anasema wakati wa ndugu wanapokaa mahali pamoja inafananishwa na kuhani wetu anaitwa Haruni. Sawa sawa. Unajua makuhani walikuwa wanavaa vazi lilikuwa inaitwa naidhera. Tuko pamoja? Na lile vazi lilikuwa na mambo mengi sana, madoido mengi sana. Kila sehemu huku kulikuwa na pete na huku kulikuwa na mapete, kulikuweko na maridadi wa ile vazi ambayo kuhani yoyote aliyeitwa kuhani angevaa hilo vazi. Sawa sawa. Na urahisi wa kitu kinachounganisha kingine pasipo kugongana. Unajua mnaweza mkaunganisha pamoja, lakini kuna mgongano. Sawa sawa. So maandiko yanasema kwamba ni sawa sawa na, yani ile timu, yani lile lengo limeanza kutoka kwa ile alipoanza. Sasa anasema wandugu wanapokaa mahali pamoja ni sawa sawa na mafuta yatakuwa wapi? Wewe angalia wandugu kaa mahali pamoja na hapa inatoka mafuta. Inafanana? Tuko pamoja? Zinafanana hizi vitu? Zinafanana? Zinafanana. Wandugu wakae pamoja na hapa unaambiwa ni sawa sawa na nini? Na mafuta. Yaona hivi vitu? Vinaona hivi vitu? Analeta kitu kimoja hapa ya kwamba wakati wa ndugu wanapokaa mahali pamoja ni sawa sawa na mafuta yanapomwagiwa kwenye kichwa cha Haruni. Kazi ya mafuta ni kufanya kazi kuwa laini. Kazi ya mafuta mahali kuna mbaruzo, mahali kuna mbaruzo, mahali kuna friction. Kazi ya mafuta ni kusababisha pale mahali pawe na unyororo. Kazi ya mafuta ni symbolize ya kwamba kuna Roho Mtakatifu. Maana wakati watu wanapokaa mahali pamoja kwa umoja ni sawasawa, Roho Mtakatifu naye yuko wapi? Yuko pale. Na chochote kile watakachoamua, chochote kile watakachofanya kwa nguvu ya pamoja, Mungu anaachilia kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu nimesikia Mlimani, nikasikia Mikahani, nikasikia na Bofu, nikasikia na hapa penyewe. Wameungana mahali pamoja. Nguvu hii hata nani asimame hawezi kuizuia. Nguvu hii hata nani asimame hakuna mtu anaweza zuia, isipokuwa Mungu mwenyewe ashuke na afanye jambo. Bwana asifiwe sana. Twende kitabu cha Mathayo.